Bwana Mungu ni upendo, upendo wake ni wa ajabu, kwangu mimi sina mwingine. Bwana Mungu ni upendo, upendo wake ni wa ajabu, kwangu mimi sina mwingine.
Tumupe sifa na utukufu, astahili kutukuzwa.
Asifiwe,
Asifiwe Bwana Mungu juu mbinguni na duniani,
ni wa upendo.
wa upendo na amani, tumaini.
Ipo na umoja huo, naamuru baraka zako kwa mkutano huu, tunadedicate mbele zako, utubariki. Asante kwa yote atakayesimama hapa, sifa na ibada zote tunazinua mbele zako. Tuomba hata kwa ajili ya neno mtumishi wako. Asante hata kwa kibali chako juu ya Pastor Grace, kitabu umemsaidia kukiandika kinapolaunchiwa siku ya leo. Tuomba ya kwamba kitakuwa na kibali katika nchi hii na mataifa yote, na si kwa kizazi hiki, hata kwa vizazi vyote. We thank you Lord, we commit ourselves to you. Blessed be your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Jeremiah chapter 30 verse 19 inasema kutoka kwao kutatoka shukrani. Siwache leo kutoka shukrani kwa mioyo yetu kwa yale Mungu ametutendea. Jeremiah 30 verse 19 inasema hivi, and out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry, and I'll multiply them, and they shall not be few. I'll also glorify them, and they shall not be small. Bwana asifiwe. Ati kutoka kwao tena kwao zitasikiwa shukrani. Siwache Mungu leo asikie shukrani zako. Bwana asifiwe. Alafu anasema ya kwamba na sauti ya wachangamkao. Kuna pale inasema ya kwamba because they did not serve God with joyfulness, he brought leanness in them. Mungu angependa tuwe watu wa shukrani. Bwana asifiwe. Now my brethren, kitu Mungu angependa kwanza kwetu ni kushukuru. Bwana asifiwe. Na shukrani unaweza toa tu kwa njia yoyote. Haleluya. Si umshukuru Mungu kwa yale amekutendea. Uko uhai, ametupea mvua, alituponya na corona, amezidi kutushikilia. Haleluya. Just go before the Lord. Anza kumshukuru Bwana. Mshukuru kwa furaha, mshukuru kwa upendo, mshukuru kwa amani katika jina la Yesu. Zaburi 146. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Sema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Yaani si wengine, ni sisi. Sasa sema mimi. Sema Mungu kwangu mimi ni kimbilio. Ehe. Kwa hivyo Mungu anadili na watu wake. Mwaka huu tumfanye Mungu kimbilio letu. Bwana asifiwe. Na tegemeo letu. Na akiwa kimbilio letu, Bwana asifiwe, hakuna kitu tutaogopa. Hakuna kitu kitatutisha. Praise the Lord. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sema na nguvu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hata mateso yakikuja usiogope. Sema amen. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari. Bwana asifiwe. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Bwana asifiwe. Mstari wa 4, kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani za aliye juu. Bwana asifiwe. Nataka tuombe Mungu atufanye kuwa mji wake. Amen. Praise God. Nataka uombe Mungu leo, Mungu nataka mimi nitakuwa maskani yako. Alafu anasema ya kwamba katika mto wa Bwana atafanya kijito kitakachoburudisha mji wa Bwana. Kwa njia yote ile Mungu atakuwa na kusupplyia. Wewe hautakauka, hautanyauka. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 inasema ya kwamba Mungu yu katikati yake, hautatetemesha. Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema mwaka huu ndio tumefanya uamuzi. Bwana asifiwe. Asubuhi na mapema wa mwaka huu ndio tunataka kufanya Mungu kimbilio letu. Bwana asifiwe. Sema, mwambie Bwana, mimi nataka na wewe nataka na wewe nataka kutegemea, wewe nataka kukutumaini. Mungu nisaidie. Pengine kuna jambo nataka Mungu akusaidie, ni hiyo school fees, ni hao watoto. Mwambie Mungu, ni wewe najua tu utanisaidia. Mungu ni wewe ninategemea. Ni hiyo kanisa, Mungu ni wewe nategemea. Katika jina la Yesu, enda mbele ya Bwana in the name of Jesus Christ.
Karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Tuko na watumishi wengi wengi mbali na Agape Fellowship. Tuna watumishi ambao wametoka nje na ni baraka. Bwana asifiwe sana. Tuko na Gabriel Gakio ambaye alisimamia harusi yangu. Bwana asifiwe, Pastor. Amen. Tuko na my brother in law, ni mchungaji wetu wa Githurai. Amen. Pastor Juguna. Amen. God bless you. God bless you. Amen. Kama wewe ni si wa Agape Fellowship, kufanya hivi mkono wako. Mungu, kama wewe sio wa Agape Fellowship, amen. Yes. Naona Sara Kuto pale. Bwana asifiwe. Ni mchungaji, Chief Inspector of Police. Amen. Amen. Na tunashukuru Mungu. Singependa tukaweze kuchukua muda mrefu. Ninataka tukaweze kuchukua nafasi hiyo kumwalika Bishop, lakini kabla nimlete Bishop, I want to call my wife ambaye taongea nikupatie dakika 2, dakika 3, 5, 5 minutes. Yes. Nikupatie dakika 5 akaweze kuongea. Ako na kitabu ambayo inaitwa Yes Sir, Yes Sir. Polisi walio hapa siwapiga salute. Amen. Nyinyi si polisi. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimetembea pamoja na yeye na mara mingi akiitana saa tuko na yeye tu, na kuambia kama wewe ni mwanaume mwingine, ukisikia mwanaume mwingine anaambiwa yes sir, alafu anapigiwa salute, unasijui utatoroka ama utafanya namna gani? Lakini mimi nilielewa kwamba ni kazi na lazima nikubaliana na mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. I've also seen her raise through the ranks. Tulioana akiwa police constable, akapanda cheo akawa corporal. Ninasema mambo yake. Akapanda cheo akawa sergeant, senior sergeant, inspector of police, chief inspector of police. Bwana asifiwe. Assistant superintendent of police, superintendent of police, sasa senior superintendent of police. Nimekosea? Ambassador. Amen. Tuko na ambassador hapa. Bwana asifiwe sana. Sijakosea popote. So nimeona akizidi na kupitia katika hizo baraka zote. Kwa hivyo ninapoona akiandika kitabu ambayo inaitwa Yes Sir, Yes Sir, I will understand. It is good you have this book. Wacha nianze shughuli za marketing kwa mapema kwa sababu mimi si mnajua nakuanga marketer. Hallelujah. It's good ujue hii maneno. Ujue kunyenyekea ni kitu nzuri, ndio itakupandisha cheo. Singependa kuhubiri. Karibu sana Grace.
Asanteni na karibuni sana. Na nasema tu mafupi sana juu askofu amesema kunihusu, lakini kwa sababu leo ni kusema launch na ni kusema stepping out. Bwana atukuzwe. Niliambia wengine nilikuwa na mimba imefika kuzaa na nikaachilia na mtoto ndiye huyu hapa. Bwana atukuzwe. Na mtoto ndiye huyu hapa.
Utaruhusiwa tu kusoma ukilipa gharama kidogo. Na kwa vile wale wengine wanakuja, mimba bado nimebeba, kuna mwingine anatokezea anytime from now, Bwana atukuzwe, na wengine wengi. Hiyo ni kumaanisha nimepata neema kuu katika mwaka huu wa 2024, ni kuachilia na kustep out na kuleta baraka katika kanisa la Kristo. Bwana apewe sifa. Basi mimi ndiye mke wa huyu bwana hapa, na ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya wokovu wake ambaye amenipa mimi na akatupea sisi na kutuunganisha kama jamii kuweza kuhubiri Injili. Bwana apewe sifa. Kitabu hiki niseme tu kidogo sana juu labda sitapata nafasi nyingine. Kitabu hiki ni cha maana sana, hata kama unaona kimeandikwa Yes Sir, kinahusu wewe Mkristo, Mkristo wa tabaka yote, dunia yote mzima. Everyone is fit for reading. It is a must read for every person across the nations of the world, because it speaks and it speaks and it speaks, and you are going to understand what it speaks when you get it.
Amen.
Praise God. So it is not a matter of just a police officer somewhere. And before I am through with my 5 minutes, let me spare 2 minutes and introduce all the men in the house who usually say yes sir every other day. They are police officers. They are a special community. They are a special group in this country. They are beloved friends of mine. Some of them tuliajiriwa kazi siku moja, tukapiga saluti siku moja, tukaendelea na kazi pamoja. Na wakati na wa introduce, nataka niwaambie, in this house we are so much honored to have every kind of a big police officer. Praise God. And every kind of a big servant of God. Praise God. So I'm going first of all to start with my spiritual leader in Nyanza province, our beloved Madam Chaplain. Please stand up and come running. I know you know how to do it. Praise be to God. This is Madam Chaplain. She is in charge of all the whole of Nyanza province. Praise be to God. Si lazima kuwe na nyama mingi. Hata mimi juzi tu ndio niliongeza kidogo. Si ndio mami ulikuwa unaniambia nimekataa kukula. Bwana apewe sifa. Nitampatia microphone kidogo tu baadaye. Nita introduce wale wengine wote wako in the house please. Kama wewe ni officer wetu, Madam Wambui pale nyuma tulipiga salute na yeye tukamarch, tukapigia salute rais. Tafadhali madam. Come running. We want to be captured. This is also Chief Inspector Madam Wambui Rachel. She has been a very good, crucial leader in our group because anatuunganisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Jeremy Laibuta. Mimi ni Kenya's ambassador to Sudan. CI Commissioner, I was appointed about 3 months ago by the president. Hata saa hii sijaenda na najipanga. But I want to say this, that I don't know, Bishop, if you allow me, I want to say this about Grace, that tuliajiriwa na Grace siku moja. Wakati tulifika Kiganjo, I'm also a policeman by profession. Wakati tulifika Kiganjo, sijui kama kina mama hawa walikuwa nachuna nyasi na mkono, lakini wanaume tulianza kwa kuchuna nyasi na mkono. Na tukasema hiyo yes sir, yes sir, lakini sijui kwa nini hakuna yes madam. But I want to say that if I'm given a minute or so, that it is important to the importance of disciplined forces. If you want to be a man of God, it's very easy because it makes you humble. It makes, you know, wakati mwingine mnasema ati sisi policemen mkituona macho ni makali, macho ni mekundu, but that is not the point. I want to say that we started together humbly as police constables in 1993. Recently ndio tumekuwa united, tukakuwa united by this lady, Madam Wambui, tukakutana Tuka celebrate that years of being, at least being alive and be working within different, hata kama mimi niliondoka polisi kidogo nikazunguka nikajikuta Sudan kama ambassador. I want to really congratulate you, Grace, and say that I wish you well. I came today, I want to say that I came today because I had promised her that today we are Covenant Sunday in my church. And because it was a Covenant Sunday, I remembered that I had a covenant with her that when she is going to launch the book, I am going to be there. But continue writing, write more, and I wish you well. Thank you. May God bless.
Our God is good and all the time. Wow, mi naitwa Wambui Rachel Mwangi na Yesu ni Bwana, nimeokoka na ninampenda. Na ninashukuru sana kuwa mahali hapa na ningependa nikuje siku ingine hiyo pia anasema pia nitakuja. Barikiweni sana. May God bless you all.
She's a Madam Chaplain, a few words.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much for being here today, Bishop. Grace is my mom. Na kama mimi ni mchungaji wake, she's my mom. Wakati nilijiunga na kikosi cha polisi 01, she's the one who received me and she nurtured me. Akaniambia niende Bible school, akanitafutia shule na nikaenda. So when I'm here, I'm very much humbled because of her, and they have been a blessing. They are our friends with my husband Steve. Ametumana apology yake, angekuja, aliposikia akataka kukuja sana, lakini kwa sababu ya kazi, ye ni mchungaji. So Bishop, my dad knows, and he knows with my husband the way they are living together with us. The wives are officers, but the husbands wanakaa nyumbani. No, when I was coming, our regional police commander, Mr. Manasseh Musyoka, angetaka pia kukuja. He's a reverend, a servant of God ordained. Alitaka sana kufika, lakini kwa sababu ya kazi akanituma akasema nipeane apology yake, but he is in it kabisa. Na kanisa letu ambalo tuko nalo huko wanatungojea huko, so we will be celebrating there. I'm just representing them here. Otherwise, we love you and God bless you. Mama, ninakupenda.
Tuwapigie hao mapolisi makofi. So, Bishop, tumekukaribisha. Like me, I'm just so humbled. I've been seeing you on the screen. We have visited the Kiserian Church severally with my husband, and we know what it means for you to be here. It is humility of the highest order. You are so much welcome. What next? I know I am done. And please, for heaven's sake, mbarikiwe sana.
Amen. Amen. Tupigie Grace.
God bless you. So right today, we are going to launch the book. And we are going to pray that it will be a blessing to all of us for the glory of God. So I asked the bishop and mama to bring the book here so that we can launch officially and so that Western Kenya, Coastal Kenya, am I talking? Northern Kenya, everybody can read, yes sir, yes sir. In other words, I think Madam Grace is called a book of loyalty. So we are going to learn what? Loyalty and obedience. Niwekee tu juu tafadhali. Chairman kuja. Chairman of fellowship na hata officials of fellowship wakuje kwa sababu ya baraka. Nina sababu ya kusema hivyo, kwa hivyo wacha tuikae hivi kwa box yote, yote kwa box. Naomba tu watumishi wa Mungu, chairman karibu, pamoja na officials of fellowship, naomba tu mkaribie kwa jina la Yesu, alafu mambo iwe sawa. Kaa kando tafadhali, hii ni kazi yangu. So tulia, tulia. Hii ni yangu. Wewe saa hizi uko kando kabisa. Hii ni yangu sasa. Amen. Tulia tu. Nataka kufanya kitu hapa kwa sababu ni baraka. Watumishi wa Mungu, this is very powerful. Saa hizi ni parade yetu. Na Wawe katikati tafadhali. Naomba wawe katikati. Bishop na mama wawe katikati. Glory to God. Amen. Wetu katikati, wekae hivi. Hii ni kitabu ambayo tayari imeisha. Yes sir, ni kitabu ya loyalty. Kuna mtumishi wa Mungu napenda na ningependekeza kwa watumishi wa Mungu. Mimi najua kila mmoja amepitia pitia, wamesikia. Mtu anaitwa Pastor Dag Heward-Mills kutoka Ghana. Ameandika kitabu inaitwa Loyalty kama hii, na iko na salute kama hii. Kama tu hii. Salute tu kama hii. Naomba tafadhali uende utafute kitabu yake kama hiyo ambayo inaitwa Loyalty na Disloyalty. Yes. Loyalty, kutii na kutotii, na inaanza kwa Sunday school mpaka mwisho. Wapendwa, kwa nini makanisa yanapasuka pasuka? Hiyo. Tunaweka wakfu vitabu hizi. Tunatangaza utukufu wa Mungu juu ya vitabu hivi, kwamba yeyote atakayesoma apate ufunuo, apate roho wa kutii, apate kunyenyekea katika jina la Yesu. Asiwe na kola peke yake, lakini atii. Asiwe mshirika peke yake, lakini atii. Asiwe sister pastor peke yake, lakini atii. Anyenyekee chini ya mamlaka kulingana na Hebrews 13:17 ambayo inasema tunyenyekee chini ya mamlaka ambayo tumepewa katika jina la Yesu. Naomba leo hii atakayesoma kitabu hii, Mungu naomba neema ifurike ya kutii na kunyenyekea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba. Hallelujah, let's celebrate Jesus. Amen. Naondoa roho ya kung'ang'ana, naondoa roho ya madeni, naondoa roho ya madharau. Mungu akutoe kwa madharau, Mungu akutoe kwa rendo, Mungu akuweke kwa nyumba yako, Mungu akupe gari yako. Bwana akutoe kwa kunyanyaswa na wanadamu. Pokea capital ya biashara. Nasikia kuna mtu mwaka huu atapewa capital ya biashara. Pokea katika jina la Yesu. Nasema kazi ya mikono yako ibarikiwe. Natangaza ndoa yako ibarikiwe. Natangaza uzao wako ubarikiwe. In Jesus' mighty name I pray. You are blessed.
Mwaka wako, na ukiangalia hivi, mimi najua umechukua kitabu. Jikumbushe mwaka huu baadhi ya yale mambo unatarajia ifanyike kwa maisha yangu. Mimi sijui kwa maisha yako. Hizi zote ni titles za vitabu zenye zinaendelea na kuachiliwa na zingine hazingeweza kuingia katika hii print. Bwana atukuzwe. Hivyo ni kumaanisha nimeshika mimba ambaye iko na watoto wengi. Kwa hivyo wakianza kukuja wanakuja wakikuja. Bwana atukuzwe. Na ninaamini ya kwamba ibada ya leo ilikuwa ibada ya kuweza kuachilia zile vitabu. Bwana atukuzwe. So hiyo ni moja. Ya pili, hebu inua kitabu hiyo juu. Kama umechukua kitabu tafadhali inua juu. I don't know why it is misbehaving. Hello. Inua juu vizuri. Ukiangalia sura hapa iko hapo kwa hiyo kitabu ni mimi. Si kuchorwa na sio ile michezo ya kompyuta. Sawa sawa. Hiyo ni nani? Ni huyu msichana wa huyu madam huyu, huyu madam, huyu madam huyu. Unaona mutumia huyu? Tarugama mwaitu okorwo ni ukuhota. Haya. Mutumia ucio niwe waheire rĩtwa Grace. Alinipea jina Grace. Na inaonekana alikuwa na maono. Ni vyema tukipatia watoto majina tukawa na maono. Na hiyo maono inaendelea na kutimia kila kuchao. Hata mtu kufika hiyo ranki katika Kenya Police Service ni maono kubwa sana. Wengi ambao tuliandikwa nao bado wako katika ile rada ya chini. Kaa chini mama. Kuna mama mwingine nimetaja kwa hiyo kitabu ambaye alinifundisha class 1 to 3. Coincident anaitwa jina la mama yangu tena. Mwalimu Wanjiru.
Hata yeye nafikiria alikuwa mwalimu wakwa. Bwana atukuzwe. So what do I mean? I mean this is very much important. This is very much important for all of you. Raise up your book again. So you have an advantage today. Najua yako labda unajua uko nayo nini. Vile uko na kitabu, uko na advantage today ukipita pale kwa desk ya Pastor Jiro wa Foundation of Apostles, utachukua t-shirt. Utachukua nini? Kwa sababu umenihimiza na mimi ninakuhimiza. Bwana atukuzwe. Si lazima hiyo t-shirt ikutoshee kwa sababu hazijapangwa na sizes na hazikuingia na sizes. Sawa sawa. Lakini you get a t-shirt, there are so many colors because God made all the colors. Sawa sawa. Ya pili, all pastors of Agape wamenipangusa machozi mara mingi sana nikitaka kulia. Nao watapata t-shirt plus handkerchief. Pigia Yesu makofi.
Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutupatia mwaka mpya. Tuna shukurani nyingi Mungu wetu kwa sababu Bwana umeona inafaa tuweze kuona 2024. Na huu mwaka Mungu wetu ni wakati umeanza. Tunajua mengi yatatendeka. Lakini kwa kila jambo Bwana tunajua uko mbele yetu kutupatia ushindi. Asante Mungu wetu maana umetuita na mwito mtakatifu. Na ulituahidi hautatuacha na hautatupungukia. Na kuomba sasa ukabariki watumishi wako, maana wamejitolea kufanya kazi yako Mungu wetu. Naomba ahadi zote na baraka zinazoandamana na watumishi zikaweze kuandamana na wao katika madhabahu wanayoihudumu Jehova. Ninaomba mwaka huu waka experience kibali cha ajabu. Naomba kwa sababu ya familia zao. Naomba Mungu kalinde familia zao. Tumeomba tukiwa mbele zako Bwana. Ruhusu Mungu wetu watumishi wako walee watoto wao. Waliruhusu Bwana Mungu wetu spouses wao waishi. Ruhusu ya kwamba watoto wetu wakue Bwana na waweze kufanya kazi ambayo umewaitia. Tunaomba Bwana utufunike na wingu la neema yako Bwana. Tunakataa roho yote hatari, mikosi, balaa, ajali hata na magonjwa. Tuondolee magonjwa Bwana. Neno lako linasema tukikuabudu taondoa magonjwa katikati yetu. Ondoa magonjwa ya kila aina Mungu wetu. Naomba Bwana ukabariki watumishi wako. Wengine Bwana kuna hali wanapitia, wewe unawajua. Yeyote anayepitia a dry spell, yeyote anayepitia magonjwa, yeyote anayepitia kukataliwa, Bwana ninaomba ukawatetee katika jina la Yesu Kristo. Mwashike na mkono wako wa kulia, kanya kila aina ya maadui. Hali zote zinaweza kuwainukia. I declare the peace of God to reign upon their lives, Lord. We speak a breakthrough, O God, an open heaven, Jehovah, and also a divine speed. In the mighty name of Jesus, they will never miss their Jehovah, their harvest. In Jesus' name. Bwana tunaomba utubariki. Madhabahu hii Bwana ambayo tumekaribishwa, na mengi yametendeka na tukabarikiwa. Tunanena baraka kwa hii madhabahu. Tunaombea bishop na familia yake. Tunaombea mahitaji ya hii huduma, washirika wote na uongozi. Neema yako Baba ikawatoshe. Fungua milango mingi Bwana. Asante kwa ajili tumetoka hapa na mambo mazuri ambayo tumejifundisha. Na tunapofumukana Mungu, tunaomba neema yako ipitao kila ufahamu wa mwanadamu iandamane pamoja nasi. Na hayo yote tumeomba kwa imani moja, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Thank you, Jesus.